Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga amefariki dunia kutokana na mshtuko wa moyo huko nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Hospitali ya Devamatha katika jimbo la Kerala imethibitisha taarifa za kifo chake hii leo. Odinga ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 80 aliwahi kugombea urais wa Kenya mara tano katika kipindi cha zaidi ya miongo mitatu. Mwezi Machi, Raila Odinga alikuwa amesaini makubaliano ya kisiasa na rais wa sasa wa Kenya William Ruto, ambaye aliruhusu chama chake cha upinzani cha ODM kushiriki katika mchakato wa muhimu wa kupitisha sera, huku baadhi ya wanachama wake wakiteuliwa kuwa mawaziri. Taifa la Kenya linaomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga, mwamba wa siasa na nembo ya demokrasia, aliyefariki dunia leo hii Kerala, India, akiwa na umri wa miaka 80. Kwa mujibu wa taarifa za uongozi wa hospitali hiyo ya nchini India, Odinga alipoteza fahamu wakati wa matembezi ya asubuhi katika eneo la kituo cha tiba asilia kilichopo nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Mwili wa Raila umehifadhiwa katika hospitali binafsi mjini Kochi chini ya ulinzi wa polisi, huku maandalizi ya kidiplomasia na kifamilia ya kusafirisha mwili wake kurejeshwa Kenya yakiendelea. Licha ya juhudi za haraka za madaktari, ilitangazwa kufariki dunia saa 9:52 alfajiri kwa saa za India kutokana na mshtuko wa moyo. Tangazo la kifo cha Odinga limeitumbukiza Kenya katika majonzi makubwa, huku salamu za rambirambi zikimiminika kutoka pande zote za kisiasa na jumuiya ya kimataifa. Akiwa anajulikana kwa jina la Upendo Baba, lenye maana ya baba wa taifa, Raila Odinga alionekana kama moyo wa mapambano ya Wakenya kwa ajili ya haki, vyama vingi vya mageuzi ya kisiasa. Rais William Ruto ameongoza taifa kuomboleza, akimtaja Odinga kuwa mzalendo wa taifa ambaye ujasiri na kujitolea kwake viliunda njia ya Kenya kuelekea demokrasia na umoja. Viongozi kutoka barani Afrika akiwemo Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, Nana Akufo-Addo wa Ghana na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo walimsifu Odinga kama mwanasiasa wa Afrika aliyechochea kizazi cha viongozi wenye maono. Habari za kifo chake ziliposambaa, hisia kali za huzuni ziliripotiwa jijini Nairobi, Kisumu na Bando, ambako maelfu walifurika mitaani wakiwa na bendera, mishumaa na nyimbo za ukombozi kumkumbuka kiongozi huyo. Mitandao ya kijamii imefurika na ujumbe wa rambirambi kutoka ndani na nje ya nchi, watu wakikumbuka hotuba zake zenye moto, ucheshi wake na uzalendo usiokuwa na mipaka. Familia ya Odinga imeomba faragha wanapojaribu kukabiliana na pigo hili, huku serikali ikianza maandalizi ya mazishi ya kitaifa kumuenzi mmoja wa viongozi mashuhuri zaidi wa Wakenya. Raila, mpambanaji na mwanamapinduzi katika jangwa la siasa za Kenya. Jina Raila Amolo Odinga limekuwa kama ngurumo ya radi kabla ya mvua, sauti iliyotikisa milima ya mamlaka na mabonde ya ukosefu wa haki. Raila hakuwa mwanasiasa wa kawaida, alikuwa mchecheto wa mapambano, kiongozi aliyezuiliwa kwa upepo wa uvuguvugu na mwanamapinduzi aliandika jina lake kwa wino wa uvumilivu. Raila Odinga alizaliwa Januari 7, 1945. Raila Odinga alikuwa mwana wa makamu wa kwanza wa rais wa Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. Urithi si tu jina la familia lenye uzito wa kisiasa, bali pia ni moyo usiotetereka wa kupigania haki. Katika miaka ya 1980, Raila Odinga alikabiliwa na vipindi virefu vya kizuizini chini ya utawala wa Rais Moi kutokana na harakati zake za kudai demokrasia.